Siku ya jana imekuwa ni siku njema sana kwa familia ya muziki, lakini pia kwa wapenda burudani wote. Ile imekuwa ni njema zaidi kwa ukanda wa WCB. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz mara baada ya kuibuka mshindi wa tuzo za MTV EMA Paris mwaka 2023, ambako ameibuka kuwa msanii bora wa Afrika. Yani si kitu kidogo. Tayari anapongezwa ama anapewa kongole kuwa ni msanii bora ya kutoka ukanda wa Afrika, si Afrika Mashariki wala Tanzania peke yake. Sasa niliahidi kukuletea baadhi ya pongezi kubwa kubwa ambazo amezipokea. Kwanza alipokea pongezi binafsi kutoka kwa Gerson Msigwa aliyekuwa msemaji mkuu wa serikali na sasa amekuwa ni katibu wa sanaa, utamaduni na michezo katika ile wizara, ndiko ambako amekuwa akihudumu huko. Amepokea pongezi binafsi kutoka kwa Mheshimiwa Gerson Msigwa, lakini pia kutoka kwa Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA, naye alifikisha salamu zake kwa Bwana Chibu Day. Lakini Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo pia wao wenyewe walikuwa na salamu zao. Kwa mfano nikianza na Wizara ya Sanaa Tanzania kupitia ukurasa wao wa Instagram waliweka bana ambayo poster inayoonyesha picha ya Diamond Platnumz huku ikisomeka kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kongole, kwa maana ya hongera Diamond Platnumz, tunakupongeza kwa kushinda tuzo ya MTV EMA mwaka 2023 na kuwa msanii bora Afrika 2023, Best African Act kupitia MTV EMA Paris mwaka 2023. Kwenye caption ilisomeka tunakupongeza Diamond Platnumz kuwa mshindi wa tuzo ya MTV EMA mwaka 2023 na kuwa msanii bora Afrika katika kipengele cha msanii bora kutoka Afrika, Best African Act. Katika kinyang'anyiro hicho msanii Diamond Platnumz alikuwa anachuana na wasanii wengine kama vile Asake, Burna Boy, wote hawa kutoka Nigeria, Libianca kutoka Cameroon na Tyler ICU DJ kutoka Afrika ya Kusini. Lakini watu ambao Baraza la Sanaa, kutoka ukanda wa Wizara ya Sanaa waliowatagi hapa ni Babu Tale, Wasafi Television, lakini pia Wasafi FM pamoja na WCB kwa ujumla. Listi nzima ya wasanii ambao waliibuka washindi siku hiyo ni hii hapa, akiwemo Nicki Minaj, lakini pia kuna UK na Ireland, kuna Tom Grennan, lakini African Act ni Diamond Platnumz. Kuna Asia, Australian, Brazilian, Canadian, Caribbean, Dutch, French, Germany, Hungarian, Indian, Italian, Latin America, North America, Latin America Central, lakini pia Latin America South, kuna New Zealand, Northern Act, lakini kuna Polish, kuna Portuguese, Spanish, Swiss pamoja na maeneo mengine. Hayo ni maeneo ambayo tuzo hizi zimekuwa, kuna washindi wametoka katika nchi hiyo. Lakini kwa upande wa Gerson Msigwa, yeye alisema kudos Diamond Platnumz kwa kushinda tuzo ya msanii bora kutoka Afrika kwa mara ya tatu katika mashindano ya MTV Europe Awards, lakini pia MTV ambayo imefanyika kule Paris. Amesema heshima kubwa kwako, kwa tasnia ya muziki wa Tanzania na kwa Watanzania wote. Naipongeza management na timu nzima ya WCB Wasafi kwa jitihada zenu katika muziki. Mheshimiwa Babu Tale, jambo sijalisahau, ni swala la muda tu. Kaa kwa kutulia. Na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao walipokea pongezi hizo kwa kusema shukrani sana mkuu, mwanzo mwisho mpaka bendera yetu ipate heshima inayostahili, kwa maana ya bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkubwa Fella akasema safi sana mkuu, na watu wengine kibao walipongeza alichokiandika Gerson Msigwa. Lakini si hivyo tu, Wizara ya Sanaa pamoja na Utamaduni BASATA wao wenyewe pia walitoa pongezi zao kwa Diamond Platnumz na ni kitu kikubwa alichokifanya. Wao wasema Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, hongera Diamond Platnumz kuwa mshindi wa tuzo za MTV EMA mwaka 2023 na kuwa msanii bora wa Afrika. Diamond Platnumz ameshinda tuzo za EMA 2023 kama msanii bora Afrika, na hii imetolewa na BASATA Dar es Salaam Tanzania, Novemba 6 Mwaka 2023. Msanii maarufu nchini Tanzania Diamond Platnumz ameshinda tuzo kubwa duniani za MTV EMA mwaka 2023 katika kipengele cha msanii bora kutoka African Best African Act. Katika kinyang'anyiro hicho, msanii Diamond Platnumz alikuwa anachuana vikali kabisa na wasanii wengine kama vile Asake, Burna Boy kutoka Nigeria, Libianca Cameroon na Tyler ICU kutoka Afrika Kusini. Diamond Platnumz aliwahi kushinda tuzo hiyo kubwa ya muziki mnamo mwaka 2015. Hafla ya utoaji wa tuzo hizi ilifanyika mwezi Novemba mwaka 2024 ambapo kwa hivi sasa imesitishwa kufanyika jana tarehe 5 2023 kutokana na vita iliyozidi kushika kasi kati ya Israel pamoja na Palestina huko barani Ulaya. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linampongeza msanii Diamond Platnumz kwa kushinda tuzo hizi.